Nataka kuuliza issue moja. Wewe Diamond alikuona wapi?
Ndio nikanitoa mbali sana. Na kipindi nilikuwa naigiza ndio ilipotokea hilo jina la Dumi huko, nilikuwa naigiza huko nafanya hizo hizo dansi. Akajaga Papa, alikuwa na msanii wake mtaa kule kwa tunaoigiza maeneo ya Kigogo. Alikuwa na msanii wake, yule msanii wake meneja yake ndio alikuwa Papa. Kwa Papa alikuwa na msanii wake tena mwingine ndo Diamond.
Alikuwa na sani.
Kwa sasa kwa na baba mimi na msanii wangu mwingine ndio kipindi kile katoka kamwambie tunakutana. Kwa tukatoka pale akasema bwana kuna msanii wangu mwingine nitakuja naye hapa. Kwa siku akaja, sisi tukaandaa ile nyimbo pia kamwambia tukaitengeneza. Tuko watu kama 9 hivi au 11 hivi, kitu kama hicho. Unajua lakini kwenye uvumilivu bwana, kila mtu ana tabia zake, wengine kuvumilia anashindwa, wengine anatawanyika, mtu ana isiwe tabu. Kwa hiyo kwenda naye vile vile tunaelewana taratibu. Mwisho wa siku ndo mpaka leo anavyotuona tunafanya naye kazi.
Okay.
Lakini kubwa mimi nitoka naye muda sana toka mwaka 2009 kitu kama hicho.
19.
2009 mpaka 2019, 2019.
Miaka 10.
Miaka 10.
I say.
Bado niko papa, tunakomaa tu vile vile tunaenda kiubishi.
Okay, sawa. Lakini wakati tunaenda kwa Diamond labda uliwakuta wenzio wapo au ndo mlikuwa crew moja?
Sijamkuta mtu mwingine. Kama sisi tumeanza naye, kulikuwa na mtu mwingine pale kuwepo alitoka naye kule kule mtaani kwao.
Wewe ulikuwa wewe ndo wa kwanza.
Lakini anapokuja kule sisi kuungana, sababu stage yake anaopanda, stage yake ya kwanza anaopanda. Sawa, mimi nipo kushoto yake, kushoto kwake.
Ilikuwa ni wapi?
Stage yake ya kwanza anaopanda, sawa. Yes, sijui nakumbuka ilikuwa show gani sijui ile. Anapanda stage hata zile nguo tulovaa sisi, sababu wale watu bwana shikieni, kachukueni nguo hizi hapa, kachukueni mashati Tandale, mashati fulani tukavaa mashati ya vitambaa ile. Tukaenda kuna Tandale, kama bwana sikilizeni. Suruali kila mtu aje suruali yake, mimi nikachukua suruali ya mshua, nikaialianika, nikafika nikaianua tu. Nikaondoka kama na mistari mistari, viatu tukapewa viatu vya Papa, huko tukaondoka na vizibao vyetu kwenye crew yetu. Tukaondoka ambao nikopo mimi, nimefanya Ima.
Ima huyo ambaye mko naye mpaka sasa hivi.
Sawa. Ima yeye tupo naye mpaka sasa hivi. Sawa, na mtu anaitwa Chidudu, mtu anaitwa Kasimu. Yeah, watu hao tulikuwa watu kama na
Ni wapi mlikuwa mnaenda?
ndio tulikuwa tunaenda kwenye show ilikuwa Fiesta kipindi hicho. Fiesta ile ya Basta ile. Ndio show yetu ya kwanza sisi pale tunafanya show. Yeye mwenyewe baada ya kupigwa shangwe, shangwe la maana, sisi aliondoka pale pale akatusahau pale pale. Yeye kuondoka ni kapesha mbezi, bwana umetuacha bwana. Nijisahau bwana, nikamwambia nyinyi njoeni huku. Sawa.
Hotelini sasa.
Tuna Tandale tulitandale sio kwa na. Hii sasa hivi saa ngapi? Nikamwambia mwanangu sikia sasa hivi saa 10. Nikamwambia hii maisha saa 10. Hapa saa 11 sisi sababu ilikuwa viwanja vya Posta pale kitu kama hicho. Nikamwambia saa 11 hapa na Tandale sio mbali, tunatembea tu. Sasa saa 11 hao taratibu amza kanuni mpaka fika pale kwa Papa. Kwenye makochi tukajilaza, tukakuta na ice cream kwanza kula sana ice cream za njazi kwa zinauma bwana.
Poleni sana.
Changamoto tu hizo pia unapitia kwenye maisha.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mmepitia vingi sana.
Yeah.
Mimi naamini umefanya kazi. Kuna kitu unataka kuongea kuhusiana na mambo ya foundation?
Kitu ninachotaka kuongea labda kingine mimi sina mengi zaidi ya kusema vile vitu tu kwamba nahitaji support kubwa sana kwa sababu kwa vijana kama sababu vijana kama hawajiwezi.
Kingine labda. Hivyo hivyo, au sio? Watu wa support. Okay, sawa. Ngoja nimalize. Okay, huyu ndo Dumi, wengi wanamfahamu kama dancer wa Diamonds. Lakini ni mshikaji ambao mbali na mambo ya udance ameamua kuwasupport vijana. Kama anavyokuambia hapa, yeye alishikwa mkono sana na Diamond kwa sababu ametoka naye mbali. Mpaka kipindi hicho anakuambia anavaa suruali ya dingi, sio mchezo mzee. Mpaka sasa hivi mtu anamiliki ndinga na maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho alishikwa mkono kwa sababu na yeye sio kwamba alikuwa anajiweza. Alishikwa mkono. Kwa hiyo kile kushikwa mkono akaona isiwe tabu na mimi niwashike vijana wenzangu mtaani mkono, lakini siwashiki kwenye engo ya mziki, mimi naishika kwenye engo ya mpira, au sio? Na naamini hata wakijitokeza wengine hata kwenye uigizaji una uwezo wa kuwashika mkono. Right?
Inawezekana, inawezekana.
Yes, kwa anachotaka kwa Mtanzania, wewe ambao unamtazama sasa hivi na unamsikiliza na unamwangalia, support yako kwa hawa vijana. Hawa vijana wanahitaji bibs, wanahitaji mipira, wanahitaji viatu, wanahitaji jezi, lakini pia kikubwa zaidi wanahitaji sehemu ya kulala, malazi. Tukisema sehemu ya kulala, malazi, timisi ipatikane nyumba na mambo ya chakula yapo vizuri, au sio bwana? Kwa cha msingi Mtanzania anachotakiwa kufanya, yeye labda atataja sehemu ambapo ukitaka kumchangia au kutaka kutuma nani msaada wake, na hisi baadaye ataweka mambo sawa sehemu gani ambapo unaweza ukatuma msaada wako au huduma yako wapi?
Bado hujakaa, kuna viongozi ambao wanasimamia hilo swala.
Okay, sawa. Okay, sawa, bado haijakaa sawa, lakini hicho unachotakiwa ni kufahamu kwanza. Hicho ni kitu ambacho kiko Mabibo, uwanja wa
Na bibo tunafanya mazoezi uwanja na IT, lakini sasa sana kama hivyo unatibu unapokuwa na tatizo lolote, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wana mitihani, tunakuja kufanya sala hapa.
Okay, sawa, Sahara, uwanja wa Sahara. So hicho ndo ambacho anakihitaji Dumi. Lakini bado sijamalizana na Dumi. Mimi nataka tuendelee kupata mawili matatu kwa sababu ni mwana ambaye ni star sana. Kuna kauli moja aliongea Mpoki juzi kwenye shughuli ile ya Diamond, ulikuwepo na hisi.
Yeah.
Akamwambia wewe ukiwa WCB hata kama ukiwa umebeba mabegi wewe ni star. Mimi sijapingana naye kwa sababu sijafanya utafiti wa kihivyo nijue ni star sasa, lakini mimi ninavyojua ni star. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka kujua kwake. Yeye ni dancer wa Diamond. Tunataka kujua yani changamoto gani kapitia kwenye udensa, akafanyaje mpaka kahaso kutoboa mpaka hivi kukaa na Diamond na msanii kama Diamond miaka 10 sio mchezo, au sio bwana? So mimi sasa nataka tuingie kidogo kuhusiana na life lako. Ni moja ya mtu ambaye amefanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana. Lakini Diamond watu wanaamini sana ni mtu wa matukio. Tunaelewa? Mtaani huku ukija huku wanaamini Diamond mzombe. Hata ile issue ya juzi ya 707 tarehe 7 ya kuzaliwa mpenzi wake pamoja na mamake, watu wameamini mpaka sasa hivi nakwambia. Mpaka sasa hivi nakwambia wanaamini ni ya kutengeneza.
Wacha waamini waamini wao, sababu kitu kishafanyika, mtu huwezi tena ukamforce kama bwana lazima uamini.
Okay, sawa.
Mwacha amini anavyoamini yeye, lakini kishaenda.
Pointi yangu, sije kuona wewe Dumi ukijiingiza kwenye mambo ya matukio. Nikisema matukio unanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Unanielewa vizuri? Yaani sijawahi kuona wewe una zile stories za kutengeneza za madem au kutafuta kiki kufahamu kupitia dem, kwa sababu watu wanaamini hata Moze mshikaji wenu yule, mshikaji wako alitengeneza kitu kufahamika kupitia anti.
Kumbe naweza kuamini na matukio, hata matukio yao wale yakawa madogo zaidi.
Eh?
Lakini sasa mimi labda ni mtu wa private, lakini mimi naweza kuwa na matukio hata matukio yao kwao yakawa ni madogo zaidi.
Madogo. Okay? Okay, sawa. Dumi, mimi nataka kujua kidogo vitu ambavyo watu wengi hawavijui kwa bosi wako Diamond. Yaani wewe ukiwasikiliza watu au ukisoma jumbe zao na message zao wanasema da, yani hawa wangejua hawa wasingekuwa wanaongea hivi. Wewe ni mtu ambaye umekaa naye karibu sana miaka 10 blaza, ni wanaamini wasema binadamu kumsoma binadamu wako ni miezi 3 tu, ushamsoma tabia yake. Lakini miaka 10 ni muda mrefu sana, mshajuana vizuri sana. Ni kitu gani ambacho unahisi wewe waga unakaa unasema da, yani hawa watu wangejua hawa wasingekuwa wanaongea vitu kama hivi?
Unajua sababu kila mtu anamjaji mtu jinsi anavyomuona. Kwa mwingine mtu anamjaji kupitia picha, labda kupitia matukio yake. Sababu kwa mimi ninavyoona naweza nikasema yule ni mtu ambaye anapenda kwanza mafanikio ya mtu fanikiwa. Si ugomvi wetu kila siku naweza kama masafiri akwambia bwana ndugu yangu, ukipata hapo kitu fulani hivi itakuwa kidogo kwako kinakunogea. Lakini hesabu zangu mimi nafikiri kitu unachokuniambia wewe, mimi bado na hesabu zangu zingine.
Sawa.
Sawa, siwezi kufanya kitu unachotaka wewe, bado mimi na hesabu zangu na target zangu zingine. Sasa mtu anaweza kuwa anakwambia ushauri unaosikiliza, mwingine akikwambia unaingia huko unasikia huko, akiondoka unaambia ah, blaza ushauri wako nitafanya kazi baadaye, kwa sasa hivi niache kwanza. Sema naweza niseme tu, siwezi kuambia mtu asimjaji, asifanye, kila mtu anamjaji jinsi yeye anavyomuona. Sawa, wewe utamjaji jinsi unavyomjua wewe, kila mtu mwingine atamjaji kwa mtu anavyomjua. Mwingine atakwambia bwana wewe anapenda sifa, mwingine atakwambia hivi, mwingine atakwambia hivi. Lakini kwa mimi ninamjua si mtu wa sifa. Yule ni mtu ambaye anakaa tu anajielewa, ana mahusiano yake. Sawa, mahusiano yake sema sasa ndo watu, wewe mwandishi. Ukimpata yule pale unaona bana nikimpata mtu fulani tukio lake kwangu mimi nitakuwa habari kubwa.
Yeah, sure.
Kwa sababu huwezi kujificha, wewe huwezi kujizuia, lazima mtafute yeye kwa sababu unajua pale ndo kuna ugali kwako wewe.
Sure.
Unapopeleka habari kwa watu ndo unapata ugali. Kwa habari yako unapoifikisha mtu mwingine pia anavyoichukua, jua anaichukua vipi, anaichukua tofauti, anaweza akaichukua akabadilisha anavyojua yeye. Ndio siku ndo ikawa hivyo, lakini wewe ushaingiza ugali, yeye kafaidika na nini? Lakini yeye alikuwa haongelei chochote, yeye anakaa kimya. Ni mtu kukaa kimya tu kama alishapita, labda siku kaenda kwenye interview ndo anaongea, anasema mtu anabaki anashangaa, kumbe ilikuwa hivi. Ala, kumbe iko hivi. Ya, kwa vingine mimi sivijuagi sana kwa sababu ni vitu vya ndani sana, siwezi mbona niviingilie au nifanye hivi na hivi, lakini kama tukio mengine kama naweza nikamfuata pembeni, sema blaza hapa kitu fulani hapa umeyumba hapa. Hapa naambia hapa mimi sijayumba. Hapa kweli mimi nimeyumba, lakini hapa kuna 1 2 3, kuna hichi na hichi na hichi. Mimi nakaa sema basi sawa.
Okay, sawa. Ishe kutokea labda zile kwaruzu kwaruzu ukasema dai. Yaani kwa maana kwamba kwenye kazi yako udance ulishie kufeli sehemu jamaa kamaindi sana.
Jamaa anapokuwa kwenye kazi yake kiukweli anakuwa ganaga masiala. Anapokuwa upo kazini basi akili yake ana focus kwa ile ndo maisha yake yako pale. Yeye anakumbuka alipotoka, angalia anapokwenda, anakumbuka mimi nimetoka katika mazingira gani. Kwa hiyo unapozingua kwenye kazi yake, yeye pia lazima akuletee miayusho, lazima na kuzingue.
Kwenye kitu hicho mimi namsifu kweli, yuko serious. Hata mimi ninapokuwa kazini bwana, nikisahau bwana, najua nimesahau nguo ya show. Nitajifikiria mara mbili mara tatu. Kwa nini nimesahau nguo ya show? Afu kifaa changu cha kazi. Nitaona natokana ni uzembe. Yaani siku nitakaa na mawazo. Yaani ndio alafu nikamwambia bwana nguo unavaa afu ndo bwana unavaa, tunavaa zile nguo fulani afu mimi ndo nimeacha nyumbani. Hiyo siku nitakuwa na mawazo sana. Sababu unajua hapa nishamzingua yeye, pia licha kumzingua yeye pia nimezingua na kazi na mwenyewe nimejizingua. Kwa nini nimesahau hiki kitu? Kwa unapokuwa vitu sababu bwana kwenye swala fulani la kazi anakuwa yupo serious, anabadilika pale ndo anakuwa Simba mwenyewe sasa. Kwenye swala la kazi kabisa. Lakini ukitoka pale na kazi, naishi kama washikaji mnatania.
Kosa ambaye anawachenjia kabisa.
Yeye anabadilikaga kabisa. Apendagi masiala kwenye kazi yake. Kwenye kazi yake apendagi masiala. Hata sisi anapozingua kwenye kazi tunaambia bwana umezingua. Bwana mazoezi utokee hivi na hivi. Tunabadilikanaga kila siku.
Na yeye kuna siku ashaye kuzembea labda kwenye mazoezi hajaja, nyie mkafika yeye hayupo.
Hiyo siku inatokea. Ndio sisi baadaye naondoka namwambia bwana tufilisha sisi pia tuna mambo mengine tunaweza kufanya hivi na hivi. Ataambia basi poa, basi kesho saa fulani. Siku na kama siku sisi tumezingua sisi bwana sikizeni leo bwana leo na kipengele hichi na hichi. Sawa. Basi leo tufanye mazoezi kwanza saa fulani, unafanya mazoezi kabla saa 12 mpaka mnatoka mpaka saa 7 usiku mnaondoka. Na kesha sababu mnataka kufanya kitu kizuri, lazima mkae yani mtulie kwanza, mkae mjipange, mpate ushirikiano kwa pamoja na mtengeneze kitu kizuri.
Okay, mimi naamini ni mtu ambaye anawalipa vizuri. Kuhusiana na maisha labda anawapa kitu ambacho mnarizika. Nyie mna mpango gani wa kuwapush madogo ambao wanawapa? Kwa sababu wewe naamini Dumi, kuna machalia ambao wanakufuatilia sana. Kuna machalia wanamfuatilia Moze, kuna wanamfuatilia Tosa, kuna usimeelewa vizuri. Sasa wale machalia wale mna mnyie kama madancer nyie waga mna namna, kwa sababu sio kwanza Diamond, kwa sababu unapokushika mkono na wewe utafuta mshike mkono hapo hapo. Nyie mna mpango gani wa kuwapush wale vijana ambao wanataka kudensi, wanataka kuwa kama wewe?
Sisi tunawapush inatokea kama mimi kama kipindi hichi kama cha festival hivi. Mimi natokaga nafanya mazoezi, labda nifanye mazoezi beach, labda na sehemu zangu nyingine, au kama kiwanjani watu wakishamaliza mazoezi, mimi jioni nafanya mazoezi. Kwa wale hivyo vijana wengine naweza kuwa nao, tukawa tunabadilishana mawazo, tunapeana mbinu tofauti tofauti. Kwa mimi naweza kupusha labda ikitokea sehemu pale bwana kuna kazi, naweza kupiga simu bwana ndugu zangu kuna kazi hapa. Shikeni nendeni mkafanye huko.
Okay.
Kwa hiyo tunasapotiana kwa hicho kitu kidogo, ndio tunasapotiana, lakini kuna vitu vingine naweza kusema mimi sivijui, lakini kuna madansa wengine wakawa wanavijua, mimi nikapata kunielekeza. Namfuata bwana, hebu nipe kidogo njia hiki kitu unakifanyaje? Sababu nahitaji ukijua pia. Na yeye bwana kitu changu akiona mimi hata nataka nimuelekeza bwana hiki unafanya hichi, hichi unafanya hivi. Ndio support kubwa naweza nikaitoa hiyo, lakini sema hiyo ndio support kubwa naweza sema nikatoa kwao. Na naitoa, sio sema naweza kutoa, naitoa sababu wanakujaga wengi sana.
Mimi naamini wakati tunaingia kwenye mambo ya dance, siku ambayo unajitambulisha kwa wazazi, unaambia bwana mimi nataka niwe mnenguaji, niwe nacheza. Unaelewa vizuri? Ndio huko na dingi pale na mzee. Bwana mimi ndo nimeamua sasa. Mimi kama mambo ya shule ndo basi mimi naingia huku. Ilikuwaje mtiti wake?
Mimi ile ilikuwa mtiti kwa sababu kipindi cha kwanza ile nilikuwa mimi nilikuwa wanakuja washikaji wananistua, wanafuata nyumbani, wanapiga miruzi, unajua kupiga miruzi, mtu kupiga miruzi. Ndio kwa sababu nyumbani unajua nyumba za zamani zilikuwa zinajengwa tu, limewekwa kenchi pale, bati liko juu, kwa mimi nilikuwa napenya pale. Mimi napenya naruka, naenda kwenye kempu huko kama kempu zile, nachafua sana huku mzee kesho asubuhi anapewa jibu. Bwana mwanao bwana huku mwanao hivi na hivi hivi na hivi.
Bwana
Kwa kuna siku ilikuwa inatokea sababu kama kwenye harusi zile, kutoka kwenye harusi unafika na wamba. Sasa siku naenda kwenye harusi Nenda kwenye harusi bi mkubwa yuko pale. Alikuwa alishuhudia kile kitu ninachokifanya. Alafu nasikia kukaa kulemba nikachafua vibaya, kulikuwa na watu kama watatu. Wasikaji wangu wengine wakasua kagoma kupanda kwa naibu, lakini mimi nikasema mimi hapa leo lazima nipande, bi mkubwa yuko pale leo. Mimi lazima nipande. Mimi nikapanda, lakini bi mkubwa ndiye alikuwa mtu wa kwanza yeye kunyanyuka kuja mimi kunitunza pale. Kwa hivyo nyanyuka, kuna wengine pia wakaja pia kwa waja kumbe mwanae mamake pia akaenda kumtunza, wengine pia wakaja kufuata mkumba pia akanitunza.
Wote walikuwa wanamsikilia bi mkubwa anafanyaje?
Ile siku nilitoka pale kama na 40,000. Natoka pale mimi nikasema hii hela hii mimi sifanyi chochote, hela tunatoka inampeleka bi mkubwa, na bi mkubwa punga hapa huko. Kwa 40 mwenyewe bi mkubwa alishangaa akamwambia ya nini? Nikamwambia mimi ndo pale nilikuwa nacheza nikatunza bana. Wewe fanya chochote unachojua wewe, fanya maajabu yoyote hayo.
Ulikuwa mtengenezea mazingira ya kumshawishi.
Nikamtengenezea mazingira hivi yule Kwa hata mimi kipindi kile, kwa hata mimi kipindi namaliza shule, sababu nilitoa kwenye kipindi cha kuigiza kile. Mimi safari yangu ya kwanza nasafiri naenda Iringa. Sasa napigia simu kwa majibu yameshatoka bwana, huko umefaulu unataka uendelee shule sijui na nini. Bi mkubwa nikamwambia huko sasa huko mtanifelisha sababu mimi nishaanza kuijua hela. Nikishakwama huku upande mwingine nitawaambia bwana nataka nirudi tena shule.
Naenda shule.
Shule sababu kama unavyosema shule hainaga mwisho, elimu haina mwisho.
Asante.
Kwa Kwa hiyo nikazidi nimekoma, kwa inavyozidi kwenda majukumu yazidi kuongezeka, kama hivyo changamoto zinazidi kutokea. Ni siku unakwenda sema nitarudi shule, nitarudi shule, nitarudi shule, ndo nitolee tena.
Baba ikawaje sasa? Siku ya kufahamu ilikuwa.
Baba mwisho wa siku ulikuwa sababu ulikuwa na hapendi hicho kitu ninachokifanya, kashanipiga sana.
Ustazi.
Hilo kwa sio staziki vile sana. Kashanipiga sana, sasa mwisho wa siku kwa bwana sababu kuna pinda alinipiga mimi kitendo cha kuamua nikaona hapa mimi siwe tabu, mimi nika nyumbani ile kanipiga kama usiku wake, asubuhi yake mimi mapema sana.
Achana naye.
Nikatoka kama siku tatu hivi. Mimi sijarudi nyumbani. Kwa nasikia bwana mwanao kapita huku, mwanao kapita kidogo, kwa na utata hapo na bi mkubwa. Bi mkubwa analalamika bwana namtaka mwanangu arudi hapa, wewe ndio mfano mpaka kaondoka. Mzee anasema bwana mimi sijui kakimbilia wapi, sijui nampatia wapi. Kwa kwenye kuhangaika usiku nikutana na bi mkubwa wangu mimi anaulizia kwa watu washikaji zangu. Sasa mimi nilikuwa natoka maeneo nakuja maeneo mtaani kama mida usiku saa 4 ile. Na mimi bwana mzee wako nakuulizia bwana hapa vipi? Kama mimi nitarudi. Siku mimi natoka naenda kwa mwana Ima tupo na Ima sababu nimeanza naye kitambo. Siku nimekaa kwa bi mkubwa ndo anakuja kule. Sijui alipigiwa simu ule, kanikuta pale kaniita, kanitoa pembeni. Kanambia mimi nikamwambia bwana kikubwa mimi ni hichi, nikamwelezea tu. Mzee mimi anachonifanyia sio poa sababu mimi nimeipenda hichi kitu, sawa? Mimi nimependa, mimi ndio kitu ninachokifanya sababu sifanyi uni, fanya cha ajabu chochote, naelewa. Aniache vitu mimi niwe free, kama kaongea kama kaongea na mume wako kwanza, aniache kwanza mimi niwe free kwanza hichi ninachokifanya. Kweli alifika kaongea kama bwana mimi mtoto wako sitomgusa tena, sitompiga. Lakini kwenda mwisho wa siku sasa hivi mzee mwenyewe sasa hivi ndo anachukulia ujiko bwana. Kila viko mtoto wako nimemwona sehemu fulani bwana.
Bwana. Mwanangu.
Nasikia yule mwanangu bwana. Sasa mwisho wa siku ukirudi kama hivyo unavyorudi unamshikisha tu unamdakisha bwana hii ya embassy bwana hii chochote kitu. Kwa hiyo sasa hivi naweza kashazoea, yani anaona kawaida tu.
Okay, sawa. Wewe mimi naamini una mtoto wewe, kwa wewe akaja kutokea mtoto wako labda anataka kuingia kwenye mambo ya dancing, aidha wa kike au wa kiume. Ina wewe utachukua hatua gani?
Hivi unajua mimi mwanangu mpaka sasa hivi kwa mwanangu wa kike mimi namfundisha sarakasi. Mimi namfundisha mwanangu wa kike namfundisha sarakasi. Anaanza kuonesha clip zake. Namfundisha sarakasi. Yule wa kiume masuala haya kama muoga sana, lakini yule wa kike yupo yani yuko pale anajitoa sana. Na siku kwa asubuhi kiamka, sababu kawaida asubuhi kiamka lazima niamke pige push up kidogo, ruke kamba. Yataamka labda mimi yeye kawahi kuamka, atakuja anakuja kuniamsha mimi. Bado tufanye mazoezi. Sasa mtu anajisikia uvivu, analia kabisa bana kufanya mazoezi.
Unaondoka, unanyanyuka.
Wewe unatoka unanyanyuka, kisi hivyo umenuna, lakini unafanyaje sasa? Lakini baadaye ukishakaza bwana napenda hivyo, unatoka unamfanyisha mazoezi, unamkunja vizuri kabisa, vitu vingine unakaa unaangalia, sababu siku hizi maisha hapo kiganjani tu, unaangalia kitandani bwana anafanyaje hapa.
Mitandao.
Nakuja namuelekeza hivyo. Kama hivi nilikuwa nimesafiri hapa juzi juzi tu, kachukua sika kwa sababu kakaka ndo anajua namba yangu, kashika kichwani. Akachukua simu ya bibi yake au ya mamake, shanga ananipigia, asema yeye anataka kuongea na yeye, anampa yule wa kike, anambia bwana atafanya mazoezi, anambia mwambie mamako.
Mama yake anamuelekeza.
Mama kumuelekeza hajui, sio fani yake bwana. Vitu vina watu wake bwana.
Aisee, basi hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Lakini kwa upande wako wewe ushakuwa ni unawainspire vijana wengi sana. Mafanikio ambayo umeyapata kupitia kazi yako ya kimaisha, Ni mafanikio namna gani labda, na mtu ambaye anakuangalia anataka kuingia na anafanya kazi anategemea
Mafanikio niliyopata naweza nikasema ni mengi pande yangu, sababu mimi nisingeweza kujuana na wewe bila kupitia hii fani yangu. Sasa tusingejuana, sawa. Pia kingine changamoto unaweza kukutana nazo, niseme labda mafanikio kama unayotaka kwa kijana, sababu mwingine na akili yake pia, mtu mwingine anaweza pia anapata hela, lakini mtu mwingine akafikiria kuna vitu fulani unataka kuvifanya, kuna vitu lazima kwanza, kuna baadhi ya vitu kwanza vipunguze kama kijana, sababu kijana anapitia changamoto nyingi sana. Kuna vitu kwanza ukianza kuvipunguza ili kufika malengo yako unayotaka, ndio unaweza kufanikiwa zaidi. Sio sema bwana tu vitu vyako kila kitu ufanye hiki, mwanzo kufanya mtu fulani. Mimi kwanza sina tabia kufuata mkumbo. Nafanya jambo langu ile ninachotaka bwana, jambo langu nataka nifanye jambo fulani, basi akili yangu inanituma mimi ndio kufanya jambo, nataka nifanye jambo lile lile mpaka nifanikiwe, mpaka nilimalize. Kwa sababu bwana mtu fulani jambo fulani, basi mimi nifanye jambo fulani. Hapana. Lakini kwa mafanikio ni yako mengi sana. Pia ni akili yako pia mtu mwingine tu kujiongeza tu wewe mwenyewe. Sababu mimi na biashara zangu zingine nafanya. Sawa. Sababu mtu mwingine anasema bwana siwezi kufanya kitu fulani, lakini mimi nataka kama kipindi cha kulima, naweza kupiga simu na sister zangu walikuwa kwa mkoani. Bwana safari watu wanalima mpunga sio yani bwana chukua shamba, mimi natuma hela, watu wanalima.
tuma
Sawa, katokea sasa hivi naendesha vitu vyangu mbali naelekea, sababu siwezi kusema bwana nitegemee kila siku hivi hivi sana.
unaendesha vitu vyako.
Leo kesho tu tupo tunaenda tunatembea barabarani, mimi mguu nimevunjika. Nafikiri nafanya siwezi tena kufanya hii shughuli.
Kama mguu umevunjika, lazima tena nitoke tena wakati na miezi 6. Sawa, upumzika sasa miezi 6 huna biashara za kufanya, biashara unazofanya. Kwa hiyo nahisi inabidi hii tunaopata kidogo, bidi sasa kidogo tuchanganue akili zetu, pia tuangalie tunapokwenda. Sawa. Sio tulipotoka, tunaangalia tulipotoka, najua tumetaka ni mbaki, ni unapokwenda ni parefu zaidi.
Sure.
Tunaangalia leo na kesho.
Hapajulikani. Okay. Wewe labda watu wengi ambao waga tunaongea nao wanasema bwana mimi na matarajio ya kufika sehemu fulani. Wewe una matarajio yote labda mimi nataka nifike sehemu fulani, unapatamani?
Mimi natamani kweli, sio uongo. Yaani natamani nikutane na labda niseme nipande stage ile, yani fike stage, upande stage kubwa kabisa ile, mtu kakaa mzungu anakuangalia au watu wakubwa makaa wanakuangalia, sema bana hapa mimi ninapotaka kukutana na msanii fulani. Nimekaa nao sababu nishakutana nao wasanii kama hao, lakini sasa nataka stage kukuta bana naenda kuumana bana, anatoka huku Mtanzania bana, msanii wa Tanzania ndio kutuwakilisha labda na msanii wa nje. Sawa. Nakutana bana show na kama hiyo, afu yule msanii mwingine akakaa pembeni anataka kuangalia kile tunachokifanya.
Sure. Wewe ushawahi kukutana na
Kwa hiyo natamani sasa nione bana labda msanii fulani kama kwa mfano kama Salamu nikakaa pembeni afu tunafanya naye stage moja naangalia ile show. Natamani hicho kitu yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Mshawahi kuperform labda stage moja hivi na msanii mkubwa ukasema da hivi yupo kweli hapa, au una dance alafu unamwangalia au unatamani sana kuona?
Tushafanya hivyo.
Ni nani?
South Africa alikuwa Tyson.
Tyson huyo mpigaji ngumi?
Tyson.
Ah, Trey Songz.
Yeah. Sababu alishuka yeye ndo tunapanda sisi, afu akati anashuka yeye kaja akatokea upande wetu sisi tunaopanda, sababu mimi nikana Moze katokea upande wetu sisi. Afu yeye ndo kashoboka kutupa mikono. Sio sisi yani mwenyewe ndo kashoboka.
Acha ujinga.
Serious nakwambia.
Mlikuwa mmewaka sana.
Sisi tunataka tuingie, yani yeye ndo amaliza show ndo tunaingia sisi.
Pamba zenu zile.
Kwa hiyo tunapishana naye hapa, anatupa mikono ile bana. Fanyeni kazi poa. Sawa. Sina bana, mimi na mwanangu mmoja tunabaki tunamshangaa tu. Bana ndo yeye katupa mikono au? Tunamshangaa, lakini mwisho wa siku sababu ilikuwa mara ya kwanza. Mwisho wa siku sasa hivi kukutana na wasanii kama wale pale ushazoea, sasa ushakutana nao. Ushaonana nao kama vile kwenye show, ushakutana nao, mwisho wa siku unaona kawaida tu.
Okay, sawa.
Sasa nataka kukutana na msanii yule ambaye bwana unafanya naye show bana, tuoneshe sisi Waswahili. Tunataka tuoneshe Uswahili wetu, yeye akae pembeni au akae asikilize au aone sisi tunachokifanya kile kitu. Na ndio hicho kitu mimi ninachofikiria na ninachowaza, nawaza hicho kitu hicho tu. Siku gani itatokea kama
Kwani waga mnamshauri labda bosi wenu bwana kutana na msanii fulani tufanye tafuta labda tupige kazi pamoja.
hapo. Sisi uzuri wetu hatusemi tukienda kwenye show, sisi tufikiriagi kwanza tumfunike msanii fulani. Sisi tunafikiria wale watu wanakuja kutuangalia tufanye.
Mimi nataka kuongea kitu. Wewe kwa upande wako wewe. Tare. Diamond ni mtu wa namna gani?
Kwa upande wangu mimi namchukua yule kama brother zangu kikweli, kanisupport vitu vingi sana. Lakini siwezi kusema vingapi, lakini kanisupport vitu vingi sana. Kanishika mkono vitu vingi sana mpaka kufika hapa na kipindi. Kuna kipindi mimi nilikuwa na vitu vingi, kulikuwa na mambo mengi tu, lakini mwisho wa siku yakitoka akimwambia tu, na pia na majukumu yake pia. Lakini pia anakushika mkono, anakusupport mpaka
Ikitokea tatizo labda kuna show anaenda kufanya, labda wewe unaumwa au labda kuna tatizo umetokea kwamba bwana mimi siwezi kusafiri labda kwenda huko, wage na kuwaje hapo?
uzuri wake sisi tupo wengi, kama mimi kuumwa anaanza kuchukua mtu mwingine akaenda ile sehemu yangu watu wakaificha vizuri ile pengo na kaonekana kama pale hamna, kama pale mtu fulani hakuna, pengo linakuwa halionekani.
Nyie na
Wote wanakaa wanajielewa waliokuwepo pale. Sawa.
unakumbuka hata issue ya Kahama kuwepo nani yule? Zungu.
Kama zungu kama alikuwepo kulikuwa na matatizo, pengo lake watu wakakaa wakaliziba pa bwana, ziba ile pengo, pengo likazibwa, fresh, watu wakafanya shughuli yao.
Na likazibwa fresh. Okay, nyie anawalipa mishahara au mnapata hela kila posho kila show?
Hicho kitu sio sana cha kuongelea sana, sababu unajua Waswahili bana, kila mtu atakuwa bora kusema mshahara, simu zikaanza mwisho wa mwezi tu, wewe akashapokea, simu zikaanza kuingia. Hiyo tuliweke pembeni.
Hilo tuweke pembeni, okay. Wewe una neno gani hasa kwa Diamond, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinaongelewa labda wewe unakaaga unasema da, mimi ningekuwa na uwezo labda wa kumshauri huyu jamaa, ningemshauri kitu fulani.
Mimi natamanigi sana kuona vile vile support yake anaofanya kama vile kwa vile vile support yake anafanya vile kama vile kwa wasanii, labda aseme bana kuna madensa wengine bana tuchukue tuongeze, yani iwe kama kiwe kama chuo tu bana, hebu fanyeni kitu kwa hivi vitu, sababu yani nataka kama watu ukija kwenye show wanatokea pale pale, wanachukuliwa pale pale, yani kupo kwamba yeye ndo mmiliki wa kitu unafanya, kwa sababu kwa watu wengine najua kufanya hivyo vitu hawajui umuhimu wa densa, kwa hawezi yani kufanya kutolea macho hawezi, lakini yeye umuhimu wa densa anajua, anaelewa Sawa. Ni pia ni mtu ambaye ni muelewa sana. Kwa anaelewa umuhimu wake. Kwanza kumshauri tu labda tafute kama hivyo, atoe tu guide bwana, kuna madensa hivi, tafuteni madensa wekeni hapa bwana, wewe simamia hapo, cheza pati hapo, cheza pati hapo. Alafu yeye akae pembeni, au anakuja tu kuangalia kitu gani kinachoendelea.
Okay. Waga nyie pia mnatumiwa na wasanii wa WCB wengine?
Sisi kutoka wasanii wengine tunatumiwa, lakini kitofauti na kunaambia bwana, niletee, nataka madensa wanne. Wewe unaona wakali. Nakuja nakuletea. Labda mmoja bwana, kama kuna show moja ilifanyika ya Mbosso, ilifanyika ile show ya Azam sijui ilifanyika tunzo zile. Yeah, Mbosso aliniambia bwana, nataka nisaidie kutengeneza hii show, tafute madensa. Kwa hiyo kakaa chini, tukashikilia mimi na mwanangu Bajuni tukatengeneza show ya madensa. Kafika akafanya. Show ikaenda vema zaidi.
Okay, mimi nataka ujue kitu moja. Hivi zile nguo ambazo mnabadilisha ni nguo ambazo ziko za kazi, mkimaliza mnavua pale mnaziweka, au zile ni nguo zenu yani inanunua, yani kwa engo ya nguo inaweka na kwa
Zile ni jezi tu, kama jezi kama wanachezaji mpira bwana, akiwa mazoezi na nguo zake za mazoezi, lakini yuko kwenye kazi anavaa nguo za kazi. Zile ni nguo za kazi.
kwa mkitoka mnaziacha.
Tukitoka unazichukua nguo zake na unafika unazifua vizuri, unaziweka kabatini zinatulia. Bana, tunaondoka leo, napanga bana tuchukue nguo fulani, nguo fulani tunaondoka nazo.
Na upangaji wa nguo ni nyewe, yeye mwenyewe kanapanga.
Siku nyingine tunapanga sisi, siku nyingine yeye mwenyewe anasema bana, mimi leo nitaenda kuvaa, nitavaa nguo hii na nguo hapa na nguo hapa. Kwa nyinyi mnakaa, nyinyi mtapinduka vipi? Kuna sehemu fulani mimi nitabadilisha show, sababu show ni mazoezini. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi tunakuwa tunapanga kabisa kitu gani na kitu gani ndio kukifanya. Kwa hiyo tunapoenda kwenye show pale sisi tunaenda kukifanya kitu tulikuwa tunafanya mazoezi. Sababu mazoezi hakika mimi ni magumu sana kuliko kazi yenyewe. Yeah.
Na ikitokea show kama hizi ambazo wanafanya mikoani, labda nyewe kama mnachukua mazoezi muda gani? Mnafanya mazoezi.
Show za mkoani sisi wote ni watu wazima bwana, sisi hatujaanza kufanya kazi leo wala jana. Sisi tukikaa wiki moja tu bwana, tuna show tukafanya maajabu, tunafanya maajabu kweli. Sababu kila mtu ana kichwa chake na akili yake bwana, tunapana maana leo tuingie na wazo fulani hivi na hivi, na kama wazo yetu tunafanya kitu.
Bana. Okay, mimi nashukuru sana bro. Nashukuru sana, mimi nakutakia kila la kheri uweze kufanikiwa katika mambo yako ya foundation, Mabibo Foundation, kwa ajili ya watoto uweze kuwasaidia, au sio?
Inshallah, inshallah.